Naam.
Naam, karibu.
Tumepoteza mtu muhimu sana katika taifa letu. Alikuwa kiongozi ambaye ni wachache wenye kariba kama yake, ni wachache sana katika dunia ya leo. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nikimfahamu kwamba tumefanya naye kazi, ni mtu ambaye alikuwa na ni kwanza alikuwa ni mcha Mungu. Kwa anapenda sana swala la kumcha Mungu, na muda wake mwingi alikuwa yuko ndani ya funga katika unyenyekevu wa Mwenyezi Mungu. Lakini pia ni mtu ambaye alikuwa na upendo mkubwa sana na watu na jamii yote bila kubagua dini, tajiri, maskini, mtu mwenye madaraka, masuala ya dini. Alikuwa na ukaribu sana na viongozi wa dini mbalimbali, bila kujali kwamba huyu Mkristo, huyu Muislamu au huyu hana dini. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa kiunganishi na alikuwa ana upendo wa watu. Na nafikiri pia haiba yake pia ilimfanya awe pia na yeye anapendwa. Unaweza ukawapenda watu lakini watu hawakupendi. Yeye pia alikuwa ni mtu ambaye anapendwa na kila mmoja, kwamba kulingana na haiba yake, upendo wake, alikuwa anapenda kuwaweka watu wawe pamoja. Lakini pia na utumishi wake, alikuwa ni mtu ambaye ana uthubutu kwa utendaji wake wa kazi. Tumeona katika nafasi mbalimbali alizokuwa akizifanya, kama akiwa mbunge, akiwa waziri, akiwa mjumbe wa kamati kuu, akiwa mneki ndani ya chama, lakini pia akiwa waziri mkuu. Mambo mengi yametuachia alama. Tunaona ujenzi huu wa shule za kata na mazao ya aliwezesha watoto wa kimaskini wapate fursa ya kusoma, na zao hilo la mazao hayo ya shule za kata, huyu waziri wetu wa maji, yeye alikuwa ni mtoto wa mama muuza vitumbua, lakini leo ni waziri. Kwa hiyo ni kielelezo huyu waziri wa maji ni kielelezo cha matunda na mipango ya Mheshimiwa Lowassa marehemu, jinsi alivyokuwa akilitumikia taifa. Alikuwa ni mtu mwenye maamuzi jasiri, lakini pia ni mtu ambaye kwa kweli ili nalirudia kwamba ukiona ukiwatafuta wazalendo wa nchi, na yeye ni mmoja, kwa sababu amekuwa askari, ameenda kwenye mapambano ya kuipigania nchi, vita vya Kagera. Sasa ni mtu ambaye kwa kweli tunayo mengi ya kumzungumzia, lakini itoshe tu kwamba tumepoteza kiongozi ambaye kwa kweli alikuwa ana uvumilivu kubwa. Watu wengi walimkejeli, walimdhihaki, walimwombea mabaya, lakini hakupenda hata kuwajibu. Kwa hiyo alikuwa na uvumilivu wa hali ya juu sana. Lakini pia alikuwa na kifua kipana cha kuweza kuhimili misukosuko. Lakini tumeona hata katika masuala ya uwajibikaji, yeye pia ameonyesha njia ya viongozi kwamba unaweza hata kama hukufanya kosa wewe, unaweza ukaamua ku step down alipokuwa waziri mkuu. Hiyo ni njia ya kupata viongozi bora. Viongozi bora wanapoona kuna tatizo linajitokeza, basi analinda heshima ya chama, alilinda heshima ya Chama cha Mapinduzi, alilinda heshima ya serikali, lakini akabeba ile dhamana hata kama yeye hakufanya hayo makosa. Kwa hiyo ni mambo mengi, lakini alikuwa ni muungwana sana, muungwana sana, muungwana sana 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 sana. Kwa mimi niseme tu kwamba taifa tunayo mambo mengi ya kujifunza, kuyaenzi, na mwanasiasa yoyote makini ukiyaenzi ya Mheshimiwa.
Robo tu, basi unaweza ukawa mwanasiasa mzuri katika nchi hii. Na basi hilo ndio naweza kusema hilo, na narudia hata pia kwamba katika jambo ambalo pia nilishuhudia wakati wa uchaguzi wa 2015, wakati wanachuana sana, yeye yuko Ukawa na sisi tulikuwa mmoja wasaidizi wake. Nilishuhudia wa vijana wanaomba kwamba hawaliziki na matokeo yale, wanataka waingie barabarani, wachome vituo, wafanye hivi, waandamane kupinga matokeo, kwa sababu baadhi hawakuridhika nayo matokeo. Lakini yeye akasema mimi kwa kweli siwezi, akamwambia tulieni, siwezi kwenda Ikulu kwa sababu na damu za mikono ya Watanzania. Kwa hiyo kama matokeo yametangazwa basi tukubaliana nayo na maisha yaendelee, yanaweza kaendelea hata nje ya siasa. Kwa hiyo hili niliona ni uzalendo, ni utu mkubwa alioufanya, hasa baada ya matokeo yalivyokuwa na ushindani ulivyokuwa mkubwa na ulivyokuwa ukiwa na mvuto wote mliona. Lakini alifika mahala, ni wachache sana duniani wanasiasa wanaweza kukubali matokeo ya uchaguzi wakati huku unajua kwamba nguvu yako ilikuwa ni kubwa katika kampeni. Kwa hiyo hili ni la kujivunia, huu ni uzalendo, utaifa. Kwa hiyo mimi nafikiri tuna mengi ya kujifunza. Tumepoteza kiongozi muhimu, muungwana, ambaye alikuwa analipenda taifa lake, amelitumikia taifa lake. Basi mwisho tumuombe, tuendelee kumwombea akapumzike kwa amani katika maisha, katika nani yake katika nyumba yake ya milele. Tuliacha wengi, watu wengi walisacrifice nafasi zao, walipoteza nafasi zao kwa ajili ya kuuona uongozi wake ulivyokuwa imara, na tuliona kabisa kwamba yeye kama ni kiongozi ambaye anaweza akalisaidia taifa, na hasa zile falsafa zake za mambo matatu: elimu bure, elimu kipaumbele cha kwanza, kipaumbele cha pili elimu, kipaumbele cha tatu elimu. Kwa hiyo hiyo falsafa na uwezo wake wa kiutendaji, tuliamini kwamba anaweza akalitumikia taifa, na ndio maana wengi tuliamua kumfuata, kwamba tulijua ni mtu ambaye ana maono mapana, ni mtu ambaye kwa kweli ni kiongozi, anaweza akatoa uongozi. Unajua kuna watu wanaweza wakawa viongozi lakini hawana uongozi, nafasi zinabaki tupu. Lakini yeye alikuwa ni kiongozi ambaye kwa kweli tulikuwa na imani kabisa kwamba anaweza kalitoa taifa letu hapa, akalipeleka mbele. Hii ndio tulijenga imani sisi, tukasema kwamba basi hatuna namna, kwa sababu wote tunatafuta daraja la kuwafikia wananchi, basi acha tukaangalia hata daraja la Ukawa ili tuweze kuwafikia, na mnapotofautiana sio ugomvi, na haya hayajaanza Tanzania, yameanza duniani kote. Basi haikuwa riziki, baadaye akarudi nyumbani na sisi tukarudi nyumbani. Biashara hiyo ya kwenda kuwatumikia wananchi iliposhindikana kwa bahati mbaya, na mengine hatukutaka kuyasema sana kwa sababu tulijua kwamba mshindi amepatikana, basi tujenge taifa letu pamoja. Mimi nasema kwamba tuendelee na Watanzania tuige mfano wa huu kwamba tuendelee kuimarisha mashirikiano, upendo na tusameheane katika kipindi hiki. Hakuna mkosefu, na yeye tuendelee kumwombea Mwenyezi Mungu. Yeye ni binadamu, kama kuna mapungufu basi Mwenyezi Mungu ndio mwingi wa rehema, ndio msamehevu. Kwa hiyo tuendelee kumwombea katika safari yetu, na sisi wote tuko njia hiyo hiyo, tuko njia hiyo. Kwa hiyo tudumishe mshikamano wetu, tudumishe upendo wetu, tudumishe umoja wetu wa kitaifa. Hili ndio nitaka kulisema, na tujenge utamaduni wa kuvumiliana, wa kusameheana. Sababu wanasiasa wengi sasa utamaduni kama aliokuwa nao wengi hatunao sasa hivi.
Watu wamebakiza kulipa visasi, chuki, husuda. Hatuwezi kulijenga taifa kwa staili hiyo. Tuige mazuri yake kwa faida ya taifa letu.
Asante sana kiongozi.